Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu sehemu ya 18. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Kama nilivyokuahidi, ewe mwanajamii, kwa kipande hichi tutaangazia kuhusu utu ama tunaita personality, na hususan ningependelea tuangalie matatizo ya utu ama tunaziita personality disorders. Kwa hivyo kabla hatujaangalia haya matatizo ya utu kwa ufupi, nitaelezea hii personality ni nini ama huu utu ni nini. Kumbuka mwanajamii, tunajaribu kujengana ili tupate kuelewana, haswa pale tutakapokuwa tunatangamana kwa kiwango chochote kile, iwe ni katika familia ama nje ya familia. Kwa hivyo ni muhimu kuelewana, manake mara nyingine baadhi yetu tuko na matatizo na wale ambao tunatangamana nao hawaelewi tuko na matatizo. Kwa hivyo yale matatizo yanazidi kumea sugu ama yanazidi kukita, na yule mtu ambaye anahitaji usaidizi, wale watu wanaomzunguka hawaelewi kuwa huyu mtu anahitaji usaidizi. Kwa hivyo leo tutaelimishana kuhusu utu, halafu tutaangalia matatizo ya utu. Utu ndio unaokufanya uwe mtu, ewe mwanajamii. Mtu ambaye hana utu huwa ni mtu mzito. Hayo ndio mazungumzo ya wahenga. Lakini hasa tuangalie huu utu ama tunaita personality haswa ni nini. Utu ama personality tunasema ni sifa na tabia ya mtu ya kudumu. Kuna tabia ambazo mara nyingi tutaona zinabadilika badilika, leo uko hivi, leo uko vile, lakini utu haswa ni zile ambazo zinadumu, tabia ambazo zinajulikana ni zako. Kwa hivyo inajumuisha tabia yako kwa jumla pamoja na sifa zako zile kubwa. Inaangalia maadili yako, inaangalia uwezo na mifumo yako ya kihisia. Huonekana huu utu wakati unapotangamana na watu. Kila mmoja ako na utu ama personality, lakini hutoweza kumjua mwenzako yuko katika daraja gani ya utu ama kama ana matatizo ya utu mpaka pale atakapokuwa anatangamana na mtu mwingine. Kwa hivyo huonekana wakati wa matangamano huu utu. Halafu huu utu kawaida inatofautishwa mtu mmoja na mtu mwingine. Kuna mtu ambaye atakuwa pengine ako na utu kama huyu mwingine, ama kuna tabia nyingine ambazo zitakuwa hazilingani. Kwa hivyo tunasema kuna tabia fulani ambazo zajitofautisha kutoka mtu mmoja hadi mtu mwingine, na kuna tabia nyingine ambazo ni za jumla. Watu wa aina fulani walio na utu wa aina fulani huwa hizi tabia wanazo. Kila pale tutakapokuwa tunaendelea katika hii mada utanielewa kwa vizuri. Halafu mwanajamii, huu utu na hizi tabia ambazo tunazipata katika mfumo wa huu utu ama hii personality, kawaida huwa mtu amezirithi huu utu. Kuna tabia ambazo tuko nazo na vile ambavyo tunajipeleka katika ulimwengu wa hisia na fikira. Kuna vitu ambavyo tumerithi, chembe chembe ambazo tumerithi kutoka kwa wazazi wetu, pengine mababu zetu. Kwa hivyo kuna tabia fulani huwa kawaida zinatoka kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine katika familia fulani. Halafu kuna utu mara nyingine tunaupata kwa matangamano yetu na mazingara yetu.
Tuseme vile ulivyolelewa, pale uliposoma, marafiki ambao uko nao. Kwa hivyo hizo zote huwa ni athari za mazingara yetu. Kwa hivyo mwanajamii, huu utu ima itakuwa zile tabia umezirithi ama zile tabia umezipata kutoka kwa yale mazingara yako tangu pale ulipokuwa uko mdogo mpaka pale ulipofika. Kwa hivyo pale tunaposema tabia hizi za utu ama hizi tabia ambazo tunazitaja, nikikupa mfano, kuna tabia tofauti tofauti ama watu huu utu utaweza kuona tunaposema tabia ambazo mtu ako nazo za kudumu. Tunamaanisha kama kwa mfano utaweza kusema kuna mtu apenda watu, kuna mwingine ni mwaminifu, kuna mwingine hana majivuno, kuna mwingine ni mzito, mwingine ni msiri, mwingine ni mwaminifu, mwingine ni mlaghai, mwingine ni mkimya, mwingine ni shujaa, mwingine ni muoga, mwingine ni mshupavu. Kwa hivyo hizi ni tabia ambazo watu wako nazo. Wengine tukisema mtu apenda watu, si binadamu mmoja peke yake katika ulimwengu anapenda watu. Tunaweza kupata grupu zima la kupenda watu, kuna grupu zima la watu wakaidi, kuna grupu zima la watu walaghai na kadhalika. Kwa hivyo hizi tabia, kuna magrupu ambao tunasema zinalingana na kuna tabia fulani ambazo waweza kuwa nazo ni mbili, ni tatu na kadhalika. Kila pale tutakapokuwa tunaendelea kuelezana, nina imani kuwa utanielewa zaidi. Kwa hivyo huu utu wa wanasaikolojia wamegawanya watu kwa makundi. Kuna wengine wamegawanywa makundi matano. Kila mwanasaikolojia katika zile tafiti ameamua baada ya kufanya utafiti kwa muda mrefu, tabia za watu zinaweza kugawanywa makundi mangapi. Kwa hivyo nitaja kwa sababu ya muda na kwa sababu nataka unifahamu, sitaki kuleta changanuzi ambazo zitakutatiza. Nimechukua mfano mmoja wa tafiti ambazo zinasema watu wamegawanyika vipengele vinne. Kuna grupu tunaita A, B, C na D. Personality A, personality B, personality C na personality D. Sasa hii hawa ambao wako kwenye grupu la kwanza, huu ni mfano tu, kuna tafiti tofauti tofauti ya kueleza utu. Kwa hivyo katika mfano huu utu umegawanyika vipande vinne. Kuna ule watu ambao wako katika grupu la kwanza ama tunaita personality A. Watu namna hii huwa tabia zao zinalingana, ndio tunasema hili ni grupu la kwanza. Watu wa tabia ya hii, watu wenye utu wa personality A huwa kawaida ni wachache wa subira, hawana subra. Halafu ni watu wanajaribu kutafuta ukamilifu, yani mambo yao wanahakikisha kuwa wanayatimiza. Halafu ni watu wanapenda mashindano, ni watu wachapakazi. Halafu wako mara nyingi huwa wako na mwelekeo wa mafanikio. Watu namna hii kawaida wanafanikiwa sana. Watu ambao wako katika utu wa personality hii ya A ni watu ambao wanafanikiwa katika maisha, kwa sababu ni watu wanaweza kujipinda, ni watu wanaweza kujisukuma, ni watu wanaweza kujipeleka mbali. Lakini pia watu ambao wako kwenye kikundi hiki cha personality A ni watu ambao mara mara huwa wameshaingia katika machofu, kwa sababu wamezoea miili yao wanaipa dharubu sana. Kwa hivyo watu namna hii huwa mara mara wanaangushwa kwa stress, kwa sababu wanaishi maisha ya haraka haraka. Wakishamaliza shughuli hii wanafanya shughuli hii. Pengine mtu anasoma, mtu anafanya kazi, mtu yule yule anafanya na biashara, mtu yule yule leo yuko Nairobi, kesho yuko Mombasa. Utaona anaweza kukamilisha mambo mingi kwa wakati mmoja. Lakini mtu namna hii kuwa na katika watu wenye kwenye kikundi hichi mara mara tu huanguka akapata ma stress. Kikundi cha pili tunaita personality B.
Hawa ni watu ambao hawana haraka kabisa. Yule wa kwanza ana haraka, muda kwake yeye huwa haumtoshi, ni mtu ambaye hapotezi time. Lakini huu wa pili huyu huwa hana haraka. Halafu mtu namna hii huwa kawaida ana subra. Ana subra. Ule wa kwanza alikuwa hana subra, huyu ana subra. Halafu huyu huwa ni mzito kutekeleza mambo. Jambo ambalo yule wa kwanza analitekeleza pengine kwa jisaa, huyu aweza kuchukua wiki nzima hajalitekeleza. Kwa hivyo watu ambao wako katika personality hii huwa pia hawana hamaki za haraka haraka, na watu namna hii huwa hawana stress. Yule wa kwanza wa personality A mara moja kupata stress, huyu huwa si rahisi kupata stress na atafanya jambo kwa wakati wake, hana haraka kabisa. Halafu kuna kikundi cha tatu. Kikundi cha tatu tunaita personality C. Mtu namna hii huwa pia anapenda kujishughulisha sana. Yuko chapchap, anajishughulisha sana. Lakini mtu huyu yuko tofauti na yule wa personality A kwa sababu huyu huwa ni vigumu kuonesha hisia. Hujui ana furaha wala hujui ana huzuni. Hujui, ni shida sana kujua hisia zake. Halafu kikundi cha mwisho katika tafiti hii ni kikundi cha personality D. Watu namna hii huwa kawaida walioko katika kikundi hichi cha utu wana wasiwasi kawaida, yani wako na wasiwasi kawaida, wana huzuni, ima wana hasira, wanakata tamaa kwa haraka. Watu namna hii walioko katika hichi kikundi cha personality D ama utu huwa hawajiamini, wako na hofu, halafu wana huzuni kila ukiwaona, halafu ni watu ambao hawana matumaini. Kawaida yao huwa hawana matumaini. Kwa hivyo hii ni kwa ufupi, ilikuwa nataka unielewe mwanajamii huu utu ni nini. Kwa hivyo nimekueleza kwa kifupi. Na ni kitu ambacho kila mtu ako nacho. Kwa hivyo wewe jitathmini uko wapi katika hivi vikundi vinne ambavyo leo nimevitaja. Halafu kitu ambacho ningependa tuelewane ni matatizo ya utu. Kuna watu, kila mtu ana utu. Kama nilivyotangulia kusema, lakini kuna watu katika jamii ambao wako na matatizo ya utu. Haya matatizo ya utu ndio tunaziita personality disorders. Mwanajamii, sitaweza kuzieleza zote kwa sababu ya muda, kwa hivyo nitaelezea tatu, alafu Mwenyezi Mungu akipenda, katika kipande kinachofuata nitajaribu kukamilisha zile personality disorders nyingine ama haya matatizo ya utu. Matatizo ya utu ni nini? Hizi ni fikira ama tabia ama hisia za kuvuruga, za kuhuzunisha ambao mtu ako nazo. Kwa hivyo huyu mtu ambaye tunasema ako na matatizo ya utu, zile tabia zake, zile hisia zake, zile fikira zake kawaida huwa zimevurugika na ye mwenyewe hatambui kabisa kwamba tabia zake zinaweza kumletea madhara, na wale watu ambao wanatangamana na yeye huwa waona ni tabia yake tu, ambapo mtu namna ile huwa anataka usaidizi. Kwa hivyo haya matatizo ya utu yanaleta shida kubwa sana katika matangamano, katika kila njia, baina ya mke na mume. Ikiwa huyu mke ako na matatizo ya utu, ama mume ako na matatizo ya utu, ama mtoto ako matatizo ya utu, tuko na wazazi wako na matatizo ya utu. Kwa hivyo mwanajamii, nataka kukuelezea kwa leo, nitaangalia aina tatu ya matatizo ya utu upate kujitathmini wewe na wale ambao wako karibu na wewe, waangalie, je, kuna mtu karibu yangu ama pengine wewe mwenyewe uko na haya matatizo. Halafu katika kipande kinachofuatia, Mungu akipenda, nitakuelezea ambao watu wako na matatizo watapata msaada kivipi. Kwa hivyo haya matatizo ya utu tunaziita personality disorders. Kipande tumezigawanya vipande vitatu. Kwa hivyo leo nitaangazia kipande cha kwanza ama cluster A ya hizi Haya matatizo ya utu. Tatizo la kwanza la utu, ndo hapo utajua huyu mtu ako na shida ama we mwenyewe uko na shida, tunaiita paranoid personality disorder. Mwanajamii, mtu ambaye ako na matatizo ya utu ya aina hii huwa kawaida ako anaamini kuwa watu anaamini mtu namna hii huwa haamini mtu yoyote. Kawaida mtu namna hii anashuku kila mtu. Huwa ni vigumu sana yeye kujiwachilia mbele za watu. Huwa kawaida ako katika hali ya hatari saa zote. Huwa kawaida mtu namna hii haamini, anashuku, anafasiri kila kitu yeye. Ukimwangalia atakwambia umemwangalia vibaya. Ukishika glasi yake ya maji atasema utaka kumwekea sumu ama wataka kumtilia mate. Yaani yeye kila kitu chake huwa haamini. Yeye anaamini kuwa watu wako tayari kutaka kumdhuru. Kwa hivyo mtu ambaye unatangamana naye ambaye ameonyesha dalili hizi, ujue kuwa ako na matatizo ya utu na pengine anataka usaidizi. Halafu ya aina ya pili, matatizo ya utu ya aina ya pili tunaiita schizoid personality disorder. Huyu naye kidogo uko tofauti na ule wa kwanza. Huyu kawaida huwa anapenda kujitenga. Huwa hana bashasha kabisa mbele ya watu, huwa ako ni msiri sana. Halafu haoneshi hisia. Ni vigumu wewe kumfasiri huyu mtu uko katika furaha ama huyu mtu uko katika huzuni. Ni vigumu sana kumwelewa mtu wa namna hii. Anapenda kujiweka peke yake peke yake na hapendi matangamano kabisa na watu. Halafu wa utu, matatizo ya utu ya aina ya tatu tunaiita schizotypal personality disorder. Mtu namna hii huwa kawaida tabia zake huwa hataki ushirikiano. Mawazo yake huwa si ya kawaida na huwa mawazo yake si ya ukweli. Ana mawazo ya kiajabu ya kiajabu ajabu, yani anahisi kuwa watu wanatumia tuseme uganga kumdhuri yeye. Huwa kawaida husiano zake pia huwa zinatetesi. Na kila mtu ambaye anajaribu kujileta karibu na yeye, yeye anaamini kuwa huyu mtu anataka kumdhuru. Kwa hivyo mtu ambaye ako na matatizo ya utu aina hii huwa fikira zake huwa tunasema zimechanganyika. Na sana huwa ana itikadi nyingi na ana tabia ambazo ni za maajabu ajabu. Tuseme tabia za maajabu ajabu ni kama akitoka nje ya mlango akiona paka mweusi anasema leo siku yangu itakuwa mbaya, anarudi ndani. Vitu ambavyo haviingii akilini. Kwa hivyo mwanajamii, kuna watu ambao tunaishi nao, sisi hizi tabia huwa tunazichukua ni tabia za kawaida, lakini huwa hakuna ukawaida. Na sana katika hizi tabia tatu, hizi utu, matatizo ya utu, hizi aina tatu ambazo nimezitaja, mara nyingi huwa watu wenye matatizo haya huwa wamerithi hizi tabia za wasiwasi, lakini mara nyingine huwa pia katika watu wengine huwa wamepatikana na matatizo katika utoto wao na katika matangamano ambayo yamechangia pakubwa kwa wao kuwa na matatizo haya ambayo nimeyataja ya utu. Kwa hivyo mwanajamii ni vyema kuelewa haya matatizo ya utu ili uweze kujisaidia wewe kama uko na hizi dalili ambazo nimeanza kuzieleza, na kama si wewe basi ni mwanayo ama yule mtu yote ambayo unatangamana naye ambao waona ako na hizi shida, unaweza kumsaidia, na pia na wewe pia unaweza kumwelewa. Maanake mara nyingine huwa tunateta, kumbe wenzetu wako na matatizo.
Kwa hivyo mwanajamii, tutaendelea haya mazungumzo ya haya matatizo ya utu katika kipande cha 19, Mungu akipenda. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.